Mara baada ya bonanza kumalizika, tulikuwa na naibu waziri na shikamoo mheshimiwa.
Marhaba. Marhaba.
Unajisikiaje kuwa leo na Muafaki siku ya leo?
Nimefurahi kuona Muafaki wameandaa hafla hii na kunialika mimi kwa mgeni rasmi katika usiku huu ambao tulipata na chakula cha usiku dina. Kwa kweli imependeza, lakini kilichopendeza zaidi Muafaki ni mkusanyiko wa mikoa mbalimbali ambao wamejikushanya kwa lengo la kuhamasisha watu kufanya mazoezi, ikiwemo Kitaminoma ambao wao ndio wenyeji wa shughuli hii. Kwa kweli kazi nzuri imefanywa kama unavyojua, ili tuweze kujilinda na maradhi yasiyokuwa ya kuambukiza, basi lazima tufanye mazoezi. Mazoezi ni afya, na mazoezi yanaweza kutufanyia tukajikinga na maradhi, lakini kadhalika kama unavyojua msemo wa Waswahili, kinga bora kuliko tiba.
Pengine unaweza kumwambia nini ambaye anakuangalia sasa hivi umuhimu zaidi wa mazoezi? Tumezoea tunaambiwa tu kwamba inatoa mtu atakuwa sawa kiafya na vitu kama hivyo. Naomba ujaribu kumconvince yule ambaye anakuangalia sasa hivi, kwa sababu wewe ni waziri mwenye dhamana.
Tumezoea kuona mazoezi ni kama jambo la anasa, kumbe mazoezi ni jambo la muhimu katika maisha ya mwanadamu, katika kuweka mwili wake vizuri, lakini katika swala zima la kujikinga na maradhi. Kama unavyojua sasa hivi kuna maradhi mengi, mfano maradhi ya pressure, maradhi ya sukari, maradhi ya kensa, maradhi mengi ambayo tunaita NCDs, maradhi yasiyokuwa ya kuambukiza yanasababishwa na tabia zetu tunazoishi, kuto kufanya mazoezi, milo yetu na mambo mengine. Sasa unapofanya mazoezi kwa kweli unajiepusha na maradhi haya. Sasa ni muhimu kufanya mazoezi, na nchi za wenzetu zimepiga hatua kwa sababu zinahamasisha watu kufanya mazoezi kila wakati na kila siku. Sasa bado mazoezi ni jambo la muhimu katika kujilinda na kuitizama afya yetu. Kwa hiyo nawaambia wananchi wote tuwe na utaratibu wa kufanya mazoezi kila siku mara mbili au mara tatu kwa siku, ili tuweze kujilinda na maradhi yasiyokuwa ya lazima. Na mifano mingi ipo tu, ukiona watu wengi ambao wanafanya mazoezi utaona hata uhai wao na lifestyle yao inakwenda vizuri, na wanakuwa si watu wa kutembelewa na maradhi mara kwa mara. Kwa maana hiyo, wito wangu kwa wananchi, tufanye mazoezi kwa afya yetu.
Sawa, leo tulikuwa na Muafaki. Kitu gani ambacho umekipenda zaidi kutoka kwa Muafaki Clubs?
Nilichokipenda kwa Muafaki kwamba kwanza umoja wao una nguvu, na kama unavyojua wahenga amesema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hivyo Muafaki huu ukiangalia watu wanatoka sehemu mbalimbali, wapo waliotoka Morogoro, wapo waliotoka Dodoma, wapo waliotoka Mwanza, wapo waliotoka mahali mbalimbali nje ndani ya Tanzania. Kwa hivyo hii naona Muafaki kweli ni Muafaki kwa maana ya kwamba ni umoja uimara, umoja wenye nguvu, na umoja huu utaweza kutupeleka. Ombi langu kwa Muafaki waendelee kwa wamoja, washirikiane zaidi na kuhamasisha wale ambao mikoa mingine ambayo haijajiunga na Muafaki basi na wengine wajiunge na waende kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kijiji, hasa ukizingatia mazoezi ndio uhai, mazoezi ni afya.
Okay, 2023 tumemaliza na hapa yatafanyika mwakani. Ni kitu gani ambacho utatamani kifanyike mwakani kutoka kwa members wa Muafaki?
Ambacho natarajia kifanyike mwakani, leo tumeona members kama 8 7, basi mwakani waongezeke mara mbili, wawe tayari wameweza kuhamasisha memba wengi wafike 10 mpaka 15 au 20, kwa sababu kama unavyojua mazoezi ni afya, na serikali yetu inapungua kutumia matumizi makubwa katika kutibu. Sasa tunapofanya mazoezi tunakuwa tunajikinga, na serikali nayo ina breathe katika kutumia pesa nyingi, hasa kuna madawa pamoja na wataalamu. Sasa leo nimeona hapo hapo kama 7 wa 8 kutoka mikoa tofauti, basi nitafurahi zaidi kuona sasa mikoa 15 20 imejiunga na Muafaki. Uwanja huu ambao tumekaa leo usitoshe, tutafute kama uwanja wa Amani tukae. Tanzania ni kubwa na Tanzania ina watu wengi. Bado Muafaki wana kila sababu ya kuhamasisha kama nilivyosema, mkoa, wilaya, tarafa, vijiji na shehia, wote tuwe wamoja katika kuhakikisha kwamba mazoezi tunafanya, wananchi tunafanya mazoezi kwa kuzingatia kwamba mazoezi ni afya. Ili kuwa na afya nzuri, basi tuendelee kufanya mazoezi na tuhamasishane katika kufanya mazoezi kila uchao.
Asante sana kwa muda wako mheshimiwa.
Nakushukuruni sana, asanteni sana.